Nusu ya majimbo ya Marekani yameanza kulegeza masharti ya kusitisha shughuli za kawaida pamoja na kuwataka watu kukaa makwao, na sasa yameanza kutekeleza mikakati yake ya kufungua shughuli za kawaida hasa katika migahawa, biashara ndogondogo na biashara nyinginezo zilizokuwa zimefungwa kutokana na janga la korona. Majimbo yanaweka mikakati yake yenyewe baada ya muda wa mwisho wa mwongozo uliowekwa na White House wa wiki mbili kumalizika Alhamisi. Viongozi wa majimbo wanakabiliwa na shinikizo kubwa kufungua shughuli za kawaida licha ya ukosefu wa vifaa vya kupima na kubaini watu walioambukizwa virusi vya korona na mipango salama iliyotangazwa na wataalamu wa afya. Takwimu za Wizara ya Leba zinaonyesha kwamba karibu Wamarekani milioni 30 wametuma maombi ya kutaka msaada wa kifedha baada ya kukosa ajira kutokana na janga la korona. Idadi ya watu wasiokuwa na ajira ni kiasi cha asilimia 18.4 ya idadi ya wafanyakazi Marekani, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa tangu kutokea mdororo mkubwa wa uchumi miaka ya 1930.
We tragically have seen the virus poses the greatest risk to older Americans.
Wakati huo huo, Rais Donald Trump anatarajiwa kuondoka White House hii leo baada ya mwezi mzima kwa mapumziko mafupi katika kambi ya Rais Maryland, umbali wa kilomita 44 kutoka White House.
Together as one nation, we mourn for every precious life that has been lost. And there have been.
Ratiba iliyotolewa na White House haijaeleza muda ambao Trump atachukua katika kambi hiyo ya Camp David. Trump ambaye anajitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwezi Novemba ametangaza kwamba atazuru Arizona baadaye wiki ijayo kwa hafla inayohusiana na viwanda.
This afternoon, I'll sign a proclamation declaring the month of May to be Older